So Bibi Mai baada ya purukushani nyingi sana kwenye maisha yake anaamua kwenda kuanza upya eneo lingine kabisa ambako huko hamjui yoyote yule, ili kuendeleza mbanga zake za kusaka maisha ambayo kwa muda mrefu amekuwa anamvuta kinoma. Mtoto wake naye kamlea mwenyewe tu kisingomadha, babake naye madeni tu kwa fadha, huku mama yake naye alishafariki kitambo ibada, na kombe wake pia ambao umeshamtupa mkono safari raga, na ndio ikawa kitu ambacho kinampa stress zaidi hadi kufikia kwenda eneo lingine kujaribu kusaka maisha, na hii ikawa ni kama karata yake ya mwisho ambayo ndo zaidi ikawa inamtia stress kinoma. Sasa ukiacha hayo yote, ubibia ilikuwa ni chombo kinoma kiasi ambacho hata majirani wa eneo hili ambalo walikuwa wamehamia walikuwa na mind kinoma kuona kama vile atakuja kuwaibia wanaume zao. Na hiyo pia haikuishia hapo, hata sehemu ambapo pia alikuwa anafanya kazi alikuwa pia anakutana na mbanga hizo hizo, ni kwa jinsi ambavyo wenzake walikuwa wanamuona kama yeye ndo mtu ambaye anawachukulia wateja wao. Hubibia alikuwa anafanya kazi kama mdada wa massage mahali hapa, na kuna namna ambavyo kutokana na ufanisi wake na uzuri pia ambao alikuwa nao, kila mteja ambaye alikuwa anakuja kwenye ubao alikuwa anasomeka yeye tu, na ndio jinsi ambavyo pia alikuwa anapiga pesa kwenye eneo hili. Sasa kitu hichi pia kawa kimezidisha chuki sana kwa watu ambao wanafanya nao kazi, wakaona mbona kama huyu anajikuta selling manyota hapa kati, sisi ndio tumempokea na sisi ndio wandewa eneo hili. Sasa kwenye nyumba ambayo bibi alikuwa amepanga, jirani yake kulikuwa na mwamba wa kuitwa Duong ambaye alikuwa ni mzee wa Totos kinoma. Na jamaa alikuwa anawapanga ile mbaya ya Totos, unajua zile. Sasa siku ya siku wakawa wamekutana macho kwa macho huyu jamaa na huyu bibie pia, na hiki chuma pia kawa kinammezea mate kinoma, sisi huyu jamaa ni mara pili anamuona huyu bibie tangu nani siku ya kwanza ambao ndo bibie alikuwa anahamia na jamaa kama amemsaidia. So akaona la, kumbe ni jirani we, basi limeisha hilo. Sasa wakati anageuka kusepa, bahati mbaya bukta ikawa imekwama mahali hapa, vifaa vyote vikawa viko nje. So bibie akawa ameviona, jamaa akaona mbona umekuwa msala huu, lakini no sweat, tutakutana tu. Sasa hii siku Maya akiwa kwenye shughuli zake za kumassage akawa amepata mteja wa kumfanyia massage huku na kule bana, kumbe mteja mwenyewe ni yule jamaa kuitwa Duong, kile chuma ambacho ndo jirani yake kule, na kuna siku akawa amekutana jamaa kama mmezea mata na nini. Sasa kutana tena kwenye kazi ambayo bibi alikuwa anafanya ambayo ni ya massage. So chuma kawa kimefurahi sana kutana huyu mai wake hapa, akamwambia jana ulinichungulia, sasa bora leo tumekutana kwenye mbanga hizi, huenda ukanipatia happy ending mwishoni pale, lakini pia tukafanya zile board to board massage. Sasa bibi ndio hivyo akawa amemkazia jamaa kinoma ile, kama unataka massage fanya, kama hutaki uwe sepa. Sasa jamaa sepe vipi wakati tayari beki zake hazikabi kwa bibi, ikabidi atulie kwa sababu kishalielewa ile goma. Sasa upande wa pili wa maisha ya Duong, background yake bana, huyu jamaa kutoka kwenye familia ya kitajiri kinoma, lakini jamaa mwenyewe aliamua kukata kamba na kuishi maisha ya kimtaa, lakini familia yake ni maruatan, wako vizuri kifedha. And yes, mwamba alikuwa ni mzee wa totos kinoma, lakini toka hapo alimuona huyu bibi akili yake pia ikawa imebadilika. Of course ataka pia kupita naye tu kama pepo, lakini alipoanza kukaa naye na kumjua jua kuna kula akajikuta pia anabadili mawazo na akawa ameanza kuingia penzini ile moja kwa moja. Lakini upande wa ubibie pia ulikuwa ni mzito kidogo kutokana na mapito ambayo alikuwa amepitia ubibie kwenye maisha yake kipindi cha nyuma. Ubibie alibakwa vibaya sana akiwa ni binti mdogo tu na kujikuta pia akawa amepewa ujauzito na baadaye ikabidi awe mama na kumlea pia mtoto wake kwenye eji ambayo yeye pia kimsingi ilipaswa kulelewa. So ikawa amekabidhiwa jezi na mchezo kwa bahati mbaya hajauelewa, ikawa mbaya sana kwenye maisha yake, na mbaya zaidi pia hata kwenye maisha ya babake pia mara zote amekuwa ni mkamalia na pesa pia zinaishia kwenye kamali huko, na madeni pia akawa mengi sana kwenye maisha yake, na yote hayo pia mind ambaye alikuwa na cover madeni ya babake kwenye ukamalia ambao alikuwa anaufanya. So ni maisha ambayo yalikuwa yanampatia stress sana ubibie. So hata kuingia hata kwenye mapenzi si option ambayo angeweza kuibonyeza kwa haraka. Sasa pia kuna hubi mkubwa ambaye ni mteja mkubwa sana wa bibie Mai kwenye shughuli zake za massage, na kifedha pia alikuwa yuko vizuri, alikuwa pia anamlipa vizuri sana Mai kila ambapo alikuwa anamfanyia massage. So akawa ni marafiki sana na alikuwa anajuana zaidi, na hata Mai alikuwa anashare vitu vingi sana kuhusu maisha yake, background yake, stori zake za maisha, alipotoka, babake, ulevi kutopea na kamalia, alikuwa anampatia hubi mkubwa. Mkubwa alikuwa anamshauri sana, pia alikuwa anamsaidia, na aliwahi pia kumsaidia hata mtoto wake Mai baada ya kuwa amekuwa mkubwa mkubwa, alimsaidia kumpatia kazi, na kama itoshi pia alimsaidia hata babake Mai pia kumpatia kazi ya ulinzi kwenye kampuni ambayo huyu bi mkubwa alikuwa anafanya kazi. So alikuwa ni kama mama yake, lakini hakuwa mama yake wa kumzaa. Maisha pia alikuwa anaenda. Na kama itoshi pia hata Mai aliwahi kumwelezea hubi mkubwa kuhusiana na jamaa anaitwa Duong kwamba kuna mwanaume ambaye ananitakataka, lakini bado sijafungua moyo wangu kumtakataka pia kama vile ananitakataka. So bi mkubwa akamwambia bana, mtake mtake, lakini hakikisha kwamba anakusaidia kwenye maisha kutakata pia, kwa sababu bado haujakaa vizuri. Kwa hiyo alikuwa anashauriana kinamna hiyo. So upande mwingine ndo hivyo, penzi la Mai pamoja na Duong pia likawa linazidi kukua kuwa taratibu taratibu na likawa linazidi kukolea pia. Mai akamsisitiza sana huyu mwamba kuwa moyo wake umeshaumizwa sana, so asije akamtingisha tena kimahusiano.
Na Duong pia naye akawa amejiapiza milele daima kwamba ataubeba msalaba wa moyo wa bibie kama ambavyo Makonde yule alijitwisha msalaba wa Kajala Frida. Sasa siku ya siku kamepanga kwenda kutambulishana kwa wazee wao, na Duong akawa amemchukua huyu bibie na kwenda pia kumtambulisha kwa familia yake, and of course pia familia yake ilikuwa njema kikweli kifedha. Sasa hii scene bana ni scene ambayo ilibadili kila kitu kwenye hii movie. Mai alifika ukweni bana, lakini masuala yakawa ni ya kukera kwelikweli. Kwanza familia ilishangaa sana kuona ambaye anataka kuolewa na mtoto wao anafanya kazi za massage, na baya zaidi pia wakaja kufahamu kwamba umri wake ni karibu miaka 40, amempita karibu miaka 10 mtoto wao. Na kama itoshi pia wakashangaa kuona kwamba tayari Mai ana mtoto alafu ni mkubwa wakati mtoto wao hana mtoto, na kuwaje aoe mtu ambaye tayari ana mtoto wakati mtoto wao hana huyo mtoto, inakuwaje hapo? Kwa pia familia ikawa kama imestuka na jinsi ambavyo background ya Mai ilivyokuwa. Sasa mbaya zaidi ni pale ambapo akawa amekuja mama yake Duong ambaye ndo mpenzi wa huyu Mai, lakini alipofika Mai akashangaa kuona mama yake mkwe ndo yule yule bi mkubwa ambaye mara zote amekuwa anakuja kumsupport kule kwenye massage parlor. Na mbaya zaidi ni pale ambapo bi mkubwa huyu huyu pia alikuwa akishare naye siri nyingi kweli kweli za maisha yake, kuanzia tabu za kimaisha udogoni, kupewa mimba akiwa binti mdogo, babake kuwa mlevi kutopea na maisha kumkaza. Sasa mpaka hapo akawa amejiuliza kama mama mkwe anajua haya yote, ndo hatunayo hatuna. Definitely ilikuwa ni kwamba hatuna. Duong pia kwa sababu pia alishangaa kuona kama mama yake anamfahamu bibi ambaye hakujua kabisa kama anafahamiana na mama yake mzazi, lakini kimsingi walikuwa wanafahamiana. Sasa hiki pia ikawa kimeharibu kabisa mtoko wa Mai kwa kuwa aliona namna ambavyo familia hii ilikuwa imempokea kwa dharau sana, lakini pia huyu mama yake mkwe kujua kama ndo yule yule ambaye alikuwa mkutana naye kule kazini, pia alikuwa anampatia siri zake. Kwa jinsi ambavyo Mai alikuwa disappointed kuona hakuna jinsi ambavyo mapenzi yake au mwamba yanaweza kaenda mahala. Sasa mawazo ya Mai pia alikuwa sawa. Mamake Duong pia akawa amemtimbia bibi Mai kumwambia, yo, tumefahamiana kwa muda mrefu sana na hata nimewahi pia kushauri kwamba utafute mwanaume mwenye hela ili shida zako ziishe, lakini sikujua kama angekuja kuwa mwanangu huyo mwanaume mwenye hela ambaye ipaswa umchune, ambaye nilikushauri. Sasa kwa sababu tayari mwanangu siwezi kuruhusu ukamchuna ama ukaingie kwenye maisha ya mwanangu ambaye yeye ana shida zake, asikilize zako kwa nini? So ni kitu ambacho kiukweli kilimuumiza sana Mai, aliumia sana, alichukia sana maisha yake kuona hii leo yanamkosesha mtu ambaye angeenda kuwa mwanaume maisha yake kwa sababu tu ya dhiki, lakini pia maisha ambayo familia yake iliweza kumtengenezea. Sasa hichi kitu Mai akawa amemficha kabisa Duong, hajamwambia kama mama yako alinifuata na akaniambia mimi na wewe tuachane, lakini Duong kama vile alistukia kwamba mbona siku zinapita alafu Mai aniongeleshe tupigane simu, ikabidi amtimbie Mai kumwambia bana, oh, shida ni nini mpenzi wangu, mimi nakupenda ujue na nishajitoa tayari kuwa na wewe. Ibidi Mai amwambie kabisa bana, mama yako au familia yako haitaki mimi na wewe tuwe pamoja, kwa sababu kubwa ni mimi jinsi ambavyo maisha yangu yamekuwa matatizo, kwa hiyo mimi na wewe hatuwezi kuwa pamoja kwa sababu mimi niko na matatizo mengi sana kwenye maisha yangu ambayo wewe huwezi kuwasaidia. Lakini ikichuma kwa sababu ya mapenzi yake kwa Mai, ikabidi amng'ang'anie sana kumwambia bana Mai, mimi nitakuwa na wewe hata hii leo dunia hii iweze kufungua lock tuseme mimi nitasepa na wewe bana, siwezi kukuacha. Sasa Mai kwa sababu pia moyo wake ulishakuwa dhaifu, alishaumia na kulia sana, ikabidi tena afungue moyo kwa huyu jamaa kuitwa Duong na waanze maisha yao kwa ahadi ya kwamba watasepa kwenda mbali, kuachana kabisa na familia zao ambazo zimekuwa zinawaletea shida. Hasa wakiwa kwenye prosesi zao za kuendelea kupeana love la huku na kule, walipokea ujumbe kwamba wanahitajika waende nyumbani kwa mama yake Duong, ameshawakubalia wawili waoane. Sasa hawakujua nini ambacho kinakutokea, ikabidi waende nyumbani kwa yake na Duong, wakiamini kwamba mama yake Duong kishafungua moyo hawa wawili waweze kuwa pamoja. Ambacho kilishangaza kwenye mtoko huu ama kwenye dina hii ya familia ni namna ambavyo mama yake Duong alisema kwamba amejitolea kwenda kumsomesha mtoto wa Mai zaidi ya miaka 4 abroad, lakini pia ataisaidia familia ya Mai kuishi maisha mazuri, ila ombi lake ni moja tu, Mai amwache mtoto wake, yani waachane na Duong kwa sababu anaamini Mai amekuja kutia mkosi kwenye familia yao. Kwa hiyo ni sini ambayo iliumiza sana jinsi ambavyo alimshambulia na nini, ilitia huruma. Na kama haitoshi pia babake Mai kumbe alikuwa amenunuliwa na hii familia ya Duong na amepewa pesa, akawa amewasimulia kila kitu kuhusu maisha ya mtoto wake kwamba alibakwa akiwa binti mdogo, alishafanya vitendo vingi sana vya kikatili, hafai huyu Mai kuwa ni mpenzi ama mke wa mtoto wenu. So ikawa mbaya zaidi kuweza kuitazama. Na kilichomuuma Mai ni vile ambavyo baba yake ndiye aliyeshiriki mpaka yeye kubakwa utotoni, kwa sababu baba yake alikula fedha za watu na ikamlazimu hawa watu kuweza kumuingilia kwa nguvu Mai, kitu ambacho kilimuumiza. Alafu baba yake yule yule ambaye alimzamisha kipindi kile leo anashiriki pia kumzamisha kwenye ndoa hii kwa kusema, mtoto wangu achana hii familia, tumeshapatiwa fedha, mwache jamaa Sisi tukaanze maisha yetu ya kifukara. Ilitia huruma sana, ni noma sana kutazama kwa jinsi ambavyo unaweza kutazama ukatamani uweze kumtoa huyu mdingi umpatie vitasa kwa jinsi ambavyo anaweza kutingisha maisha ya mtoto wake ama binti yake. So mpaka hapo movie hii inatuonyesha jinsi ambavyo kuna daraja kubwa sana kati ya wenye nazo na wasio nazo, na hichi kitu pia kimemdrive bibie kwenda kufanya maamuzi magumu. Akaona mzee wake huyu hawezi kuhusika na future yake, ikabidi ampatie hela zote na kila kitu, kwamba mzee una tamaa kubwa sana wewe, kaa nazo, then mimi na wewe naomba tuachane, kila mmoja aweze kuchukua njia yake, kwa sababu sio baba ambaye nadhani baba mzuri. Na kama itoshi pia akaandika barua refu sana kwenda kwa Duong kwamba bana, mimi nakupenda sana, nilikupenda sana, lakini maisha yangu ama maskini wangu umeonekana kama ni kikwazo cha mimi kuwa na wewe. So bibi akaamua kusepa kwenda dunia nyingine kuanza maisha yake, asahau kila kitu kumhusu Duong, asahau kila kitu kuhusu babake na watu ambao wamemuumiza bana. Fast forward mbele kidogo, inaonekana bana kwamba Mai kumbe alipoendaga huko alikuja akafanikiwa sana, akawa ni mtu kweli kweli. Kinachoumiza zaidi ni hii scene ambayo all of a sudden anakutana tena na Duong baada ya miaka mingi kupita. Duong anashangaa kuona ubibie maisha yake yamemnyokea, na bibie pia anafurahi kumwona Duong kama ameweza kumove on baada ya wawili kuachana. Sekunde kadhaa mbele anakuja mwanamke mwingine ambaye kumbe ndo mpenzi mpya wa Duong. Duong kumbe alishaoa, na kama itoshi pia huyu bibie amekamoa Duong sasa ni mjamzito, na Duong inabidi amtazame tu huyu bibie Mai kama sasa hivi tu mtu wa kawaida, kwa sababu tayari ameshapata mtu mwingine. Kama itoshi pia mama yake Duong anakuja kujoin hapa, anashangaa kumwona, huyu si Mai. Mtazame hivi sasa akishakuwa binti tayari ameshakuwa anajitegemea, yuko vizuri. Lile jiwe ambalo aliweza kukataa Ashi leo limekuwa ni jiwe la msingi. So movie yetu bana iko hivyo, na kama itoshi pia gari na park, kumbe Mai pia vile vile ameolewa na jamaa ambaye pia yuko vizuri financial, anaenda kumjoin kwenye gari akimwaga Duong. Duong ambaye familia yake mpya imekuwa ni hii, na bibie pia naye familia yake mpya imekuwa ni hii huko bana. Ni bonge moja ya movie inaitwa Mai, ni ya mwaka huu pia 2024, na inaweza pia kutoa machozi ukitazama breakdown ya scene kwa scene kuanzia mwanzo wa sinema hii mpaka hapa inapofikia bana. Mimi naitwa Rahul,